Boni Online TV.
Na katibu, baadaye katibu akamrejesha. Hawakulizika na hayo, wakaanza harakati zingine za ndani za kuvunja uongozi, na wakafika mbali sana mpaka wengine wajumbe wa kamati kuu waliandika barua eti katibu aenguliwe tena. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, nadhani katibu mwenezi kaongea vizuri hapa, mamlaka ya nidhamu ni ya jimbo, kwa jimbo ni mkoa, mkoa ni kanda. Wametenda haki sana. Haki yetu tunaoidai ni nini? Haki yetu sisi tunaosema imepokonywa ni haki ya kusikilizwa. Wamevunja uongozi tarehe 11 usiku Jumamosi saa 7, wakatangaza Jumatatu kwamba tunarudia uchaguzi, Jumanne tunarudia uchaguzi wa jimbo la Ubungo. Jumanne watu wachukue fomu hapo hapo, wajaze hapo hapo, wapate wadhamini hapo hapo. Na haya mambo msajili wa vyama vya siasa ajaribu kuangalia hivi vyama vingine, sababu kama watu haki zao zinapokonywa ni kazi sana. Wakajaza fomu hapo hapo na usaili ukafanyika hapo hapo. Hivi ninavyoongea kuna uchaguzi sehemu unaendelea. Jambo hilo kwa sisi ambao tumefundishwa haki kutoka Chadema, tumefundishwa kudai haki kutoka Chadema, hatuwezi kukubali. Mimi ni kati ya mtu ambaye sipendi kusema, ila kwenye hili imebidi niseme, na sio niseme moyoni mwangu au na jirani yangu, nataka niseme Watanzania wafahamu. Sisi tu hatukubaliani na maamuzi yale. Kwa sababu hatukubaliani na maamuzi yale, sasa tunafanya maamuzi ya kwetu. Mimi Renatus Pamba leo hii tunaachana na Chadema, tunajiunga, tunaomba kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Tunakwenda ACT Wazalendo ni kwa sababu tumeona uchaguzi wa ndani ya chama chao walikuwa na slogan moja, mmoja ashinde tubaki wa moja. Tukahisi hiyo slogan ina haki, inaonyesha haki sehemu fulani. Mmoja ashinde tubaki wa moja. Lakini kwetu tulivyokuwa tunaamini katika nguvu ya umma, nadhani siku narudisha fomu, huyo mgombea mwenzangu ambaye na yeye alikuwa ametia nia aliona umma huko upande gani, na ndio maana wakakaa huko wakavunja uongozi usiku wa manane, wakatangaza uongozi kwa kustukiza, wakasema wafanye uchaguzi wa kustukiza. Lakini narudia tena, sisi tunakwenda ACT Wazalendo. Kama tulijenga Chadema Ubungo kwa miguu yetu, tutakwenda kujenga ACT Wazalendo kwa miguu yetu. Tulijenga Chadema tukiwa wanachama wa kawaida sana. Wakati mimi nakuwa diwani hapa Sinza, Chadema ilikuwa hakuna. Tulijenga kwa miguu. Tunaacha kazi, tunaenda kufanya kazi. Najua tuko hapa sisi wachache tulioko hapa, lakini huko nyuma siku tunapokelewa ACT, majibu watayapata. Tunataka kuonyesha umma kwamba tunachokiamini sisi kwenye chama chetu kwamba ni demokrasia. Kama demokrasia inakosekana, sisi tunabaki kuwa wapiga makofi, jambo ambalo ni gumu sana kwa sisi vijana wote. Tuna ndoto. Kama ndoto yetu ni kuiondoa Chama cha Mapinduzi, kama ndoto yetu ni kudai haki dhidi ya dhuluma inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, sisi tukianza kugawanyika ndani mwetu, hiyo chama kukiondoa, Chama cha Mapinduzi kukiondoa, itakuwa ni ndoto ambayo tunaiota kila leo. Sisi damu yetu, mioyo yetu ni upinzani. Tunakwenda ACT kujenga ACT Ubungo. Tunaongelea Ubungo, tunakwenda kujenga ACT Ubungo.
Tutapita kila maeneo tuliyoyapita, tutashawishi kila watu tuliowashawishi, tutafanya kazi usiku na mchana. Tunaomba tu viongozi wa ACT ombi letu walipokee na wawapokee wanachadema wa Ubungo. Sisi tunaenda kuwa wanachama wa ACT. Ndugu wanahabari, naomba nimwite Dada Asha, Dada Ashura, na yeye aseme ya kwake, alafu baadaye tutamuita mtu mwingine naye aje aseme kwa niaba ya wengine. Dada Ashura, karibu.
Ndugu wanahabari na wanachama mliomo humu ndani, habarini za mchana. Na napata kigugumizi sana na ukakasi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa hili naloliona kwa siku ya leo. Mimi nimekuwa mwanachama wa chama hichi tokea mwaka 95. Takriban nimekuwa na kadi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo ni yatokea mwaka 2006. Sijawahi kuona jambo kama hili au kitu kama hichi. Unatokea uchaguzi ndani ya chama siku kama ya leo, na kesho watu wanakwenda kwenye kura ya maoni ya kumtafuta mgombea ubunge. Nirudi kwenye mpito aliyepita Bwana Pamba ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama kabla hajaenguliwa. Chama chetu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama demokrasia ndani haimo, sisi tunatoka nje kutafuta demokrasia. Tunainadi vipi hiyo demokrasia kwa watu wa nje ikiwa ndani sisi hatuna demokrasia? Kwa hiyo mimi nina masikitiko makubwa na ninasikia uchungu mkubwa kwa sababu tumekijenga chama hichi kwa nguvu kubwa usiku na mchana, kwa kujitolea kulala barabarani, kutembea nje, kuchangia chama hichi. Lakini leo anatokea mtu mmoja kwa maslahi yake yeye anataka kuharibu chama hichi. Kwa hiyo napata masikitiko makubwa sana, pia hata kwa viongozi wa kanda. Mimi sijawahi kuona kanda inayotenda uchafu wa namna hii kama kanda ya Pwani. Kwanza ni jambo la ajabu sana unapomsimamisha kiongozi wa chama bila kumuita kwenye kamati ya maadili, bila kumpa barua ili apelekwe kwenye kamati naye apate nafasi ya kujitetea. Mtu mmoja anaamua tu kwa maamuzi yake yeye, anavunja uongozi ambao umechaguliwa kikatiba, kisheria na kitaratibu za chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana. Jambo hili mimi nilipenda kulisemea kwa viongozi wa ngazi za juu. Kama ni chama ngazi ya juu inawatuma watu kama hawa wafanye mambo haya ndani ya jimbo la Ubungo, hebu warudi kujitathmini na wajiangalie kwa macho matatu, kwa sababu kwa utaratibu huu hatuwezi kuijenga demokrasia nje ya chama wakati ndani demokrasia hakuna. Na mimi naamini kwa katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, uchaguzi unaokwenda kufanyika leo ni uchaguzi batili, sio uchaguzi halali, na wajumbe watakaopitishwa sio wajumbe halali wa mkutano mkuu wa chama ndani ya jimbo la Ubungo. Tokea mimi nimekaa ndani ya chama hichi sijawahi kuona vitu kama hivi. Alafu anatokea mtu ambaye anajiita ni makamu mwenyekiti kanda, anabeba nafasi ya mratibu wa kanda au mwenyekiti wa kanda. Ni kitu cha kushangaza sana. Kwa mambo hayo yanaendelea ndani ya jimbo la Ubungo, Naomba viongozi wetu wa juu wa chama na kamati kuu ikae kwa macho matatu na manne, iangalie sana jambo hili kwa mustakabali huu wa leo. Kwa kweli Chadema inakokwenda kuelekea na viongozi wetu inakwenda kudondoka, na ninaamini hata uchaguzi mkuu sidhani kama chama chetu kitavuka pale tulipotarajia. Nashukuru sana kwa
Ninaye pia diwani mstaafu wa viti maalumu wa Ubungo, dada Joyce, karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.